Unajua tangu tumeongea hakuna cha maana tulichokiongea zaidi ya kuongelea habari hii. Lakini bado naendelea kuning'ang'ania niwepo. Kwa kipi?
Sawa. Pengine wewe unaweza kuwa hujaona cha maana tulichokizungumzia tangu tunafika hapa, lakini pengine kikawepo. Halafu isitoshe, mimi ninapoongea na wewe najisikia furaha sana moyoni mwangu. Halafu najifunza mengi sana kupitia utulivu wako. Maana mpaka sasa tunavyoongea, mimi simjui baba yangu.
Hmm?
Simjui baba yangu mpaka sasa.
Pole sana. Lakini kuongea na mtu mwenye tatizo kama lako, nafikiri ni kutibu tatizo. Mimi nafikiri jambo jema ni kulikubali na kuamua kuishi nalo tu. Sawa?
Yaani ndio maana napenda sana kuongea na wewe. Unanipa faraja sana moyoni mwangu wewe.
Nani kakwambia kwamba mimi ni mtulivu? Kwa maana hiyo nataka kuniambia hujui maji yaliyotwama ndio yenye kina kirefu. Lakini pia usidanganyike na uzuri wa rangi ya chupa ya mvinyo. Chenye thamani ni kile kilichopo ndani yake. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo ukiwa na maana kwamba pamoja na kumpata mzazi wako bado hauna furaha,
No, sina maana hiyo. Lakini furaha hailetwi na vitu vilivyo nje na wewe. Furaha iko ndani yako. Kikubwa ni kuigundua na kuamua kuitumia tu.
ndio maana furaha sana kuwa na wewe. Yaani sijuti kukufahamu. Unanipa faraja sana ndani ya moyo wangu.
Sawa. Basi pamoja na hayo kuna vitu vingi sana vya kufanya kuhakikisha furaha yangu inasambana kwa watu wengine. Najisikia furaha sana kukutana na wewe na kubadilishana mawazo. Nimejifunza vitu vingi sana. Nikuhakikishie tu vitu vyote ulivyoniambia nitaenda kuvifanyia kazi. Acha nikaendelee na majukumu ya nyumbani.
Michael, sikia. Lakini sasa mimi kuna jambo nilitaka kushare na wewe.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Kwa hiyo una maana hii hati ndio itatoa maumivu ya upweke uliotupatia kwa muda wote mimi na watoto wangu. Eh? Hekalimia kitu gani zaidi ya uwepo wako hiyo wakati ule tulikuwa tukikuhitaji?
Sina maana kama itafidia chochote, ila nafanya hivi ikiwa ni sehemu yangu mimi na wajibu wangu kama mzazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ujue una kazi ya kuliweka hili sawa kwa watoto wako. Maana pengine wanajua baba wao alishakufa kitambo.
Sawa. Unajua haya yote yalitokana na ubinafsi wangu niliokuwa nao kwa kipindi hicho cha nyuma, lakini kwa sasa naahidi kuliweka sawa. Kitu pekee ninachokuomba wewe ni kunifanya mimi kuwa karibu na watoto wangu.
Sawa. Nimekuelewa kwa hili na nashukuru. Ila hilo jingine acha nikafikirie.
Lakini tulikubaliana, ujue ni wajibu wako kutekeleza hilo.
Haya kijana, nashukuru eh.
Haya, karibu.
Asante.
Umeonana naye?
Ah, tayari.
Ah, karibu sana.
Madam, ndo yule pale.
Naona amechelewa kurudi. Nitamtafuta kwa wakati mwingine. Ngoja niwe majukumu mengine nyumbani.
Mpaka unafika hapa ilikuwa ni shida muhimu sana kiasi cha kuyapuuza majukumu yako. Mngojee mpaka afike nami nijue hilo jambo naenda kuongea naye.
Wala ni wasiwasi wako tu. Hakuna jambo lolote baya.
Kama hakuna jambo baya, wasiwasi wako wa nini? Mngojee afike nami nisikie hilo jambo ambalo sio baya.
Bosi, ni hizi hapa, ni za zamani, zinaonyesha kabisa mwaka huu umelipia.
Dina, una uhakika ni zote?
Bosi, zipitie tu, nina uhakika ni zote, nimejiridhisha.
Binti yangu, asante sana kwa kazi nzuri Dina.
Asante bosi wangu. Bosi, samahani, sijawafahamu hawa nilionao hapa ni kina nani?
Oh, nisamehe sana Dina. Huyu hapa ni Lydia binti yangu, na huyu ni Laula binamu yake.
Oh, asante bosi kwa kuwafahamu.
Na sisi pia. Na sisi pia.
Sasa Dina,
Yes, bosi.
naomba tu nikuruhusu sasa uende nyumbani ukapumzike, mimi acha nizipitie pitie hizi.
Asante bosi wangu. Lydia, dakika moja, samahani.
Bila samahani.
Wewe sio mgeni kabisa machoni pangu, lakini sikumbuki nishe kuona wapi. Samahani lakini.
Pengine umewahi kuniona nikija hapa ofisini kumtembelea mzee. Maana kwa kumbukumbu zangu mimi sikumbuki kama kuna mahali tuliwahi kuonana mimi na wewe.
Samahani, sio kwamba nakuuliza hivi na kufahamu sana, hapana. Huenda kuna sehemu nilikuona ukiwa na mtu na huyo mtu huenda namfahamu. Ndio maana nakuuliza hivyo madamu wangu.
Huenda ni kweli ukawa umeshaniona sehemu, lakini nakutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika wa hicho unachokisema, lakini pia sio mbaya. Uwe na siku njema.
Asante madamu wangu.
Asante pia.
Asante.
Kwa sasa naona kazi itakuwa nyepesi, maana huu ni ushahidi tosha.
Unakusudia kufanyia nini hizo risiti iwapo tayari hati nishapotea?
Laula, huu ni uthibitisho tosha. Nitaenda nao ofisi ya ardhi kufungua madai ya kupotelewa na hati.
Hivi huyu secretary ni nani hasa? Maana ananiuliza maswali kama vile ananijua.
Lydia, mimi sidhani kama huyu anakufahamu kwa sababu hata wakati ule ulipokuwa ukija hapa ofisini mara kwa mara hakuwepo. Huyu nimemwajiri juzi juzi tu baada ya kumfungulia ofisi Michael.
Achana naye huyo. Cha muhimu ni sisi kumjulisha Michael ajue kinachoendelea.
Hiyo point. Maana yeye ndiye aliyeniambia kufanya hivyo.
Haya, nyie fanyeni hivyo. Mimi naenda kulifuatilia hili kwanza. Ni lazima nijue hivi kwa nini hati ampe Dr. Kuria.
Habari za muda huu baba?
Nzuri, muda wote ulikuwa wapi?
Nilikuwa nasubiri nipewe ripoti na Lydia kwa sababu kuna kazi nilimwagiza mjini. Kwa hiyo na kwa bahati nzuri amesema kuna habari njema.
Habari zipi? Waliomuua mama yako?
Ni hizo hizo, na sio kwamba tumepuuza hisia zako baba. Najua fika kabisa furaha yako ndio maisha yangu ya baadaye.
Mimi najua waliomuua mama yako ni Rogers na mke wake. Hata shangazi yako alipigiwa simu na binti yake.
Ni mpango huo huo ambao mimi nimeshautengeneza, kwa sababu sikutaka mimi nikae mbele ya jambo hili, kwa sababu hata wahusika kama wangejua mimi niko mbele ya hili jambo wasingetoa ushirikiano. Lakini kwa sababu Lydia wanamchukuliaga ni wa hivyo hivyo, itakuwa ni rahisi sana kufanikiwa hili jambo.
Kwa hiyo wewe unaamini wanahusika na hicho kifo cha mama yako?
Mpaka sasa ni asilimia kubwa sana ya jambo hilo kuamini, isipokuwa mpaka apatikane Dr. Kuria ndio atatoa maelezo.
Hiyo ni kazi ya polisi.
Najua baba, lakini ninachokifanya kwa sasa ni kuisaka tu furaha yako. Hata mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo, kwa sababu mboga ikikosa ladha utatia chumvi ili ikolee. Sasa je, chumvi yenyewe ikikosa ladha utatia nini ili ikolee?
Mama! Mama!
Ah, mwanangu anakuwa na wasiwasi na mimi. Samahani, naomba niongee na simu kidogo.
Halo Mary, mama yako niko naye kwangu.
Sasa wewe unapokea simu kama nani? Au mama yangu labda amepatwa na nini mpaka ashindwe kupokea simu yeye mwenyewe?
Haumwi, yupo salama, ila kuna kitu nataka kuongea na mume wangu. Kila siku akija wanaongea na mume wangu faragha. Sasa leo nataka waongee mbele yangu, na wewe kama unataka kusikia unaweza ukaja.
Leo nina furaha kubwa sana. Ni miaka mingi sana nje ya nchi nilikuwa nakuwaza sana binti yangu.
Hata mimi nina furaha sana, lakini mmesema leo ndo siku ambayo nitapata majibu yote ya maswali yangu. Sasa kwa nini uliamua kukaa huko na kutuacha sisi wapweke?
Najua ni haki yako kulijua hilo na ni wajibu wetu kukupa majibu hayo. Ila kwanza, acha kwanza macho yangu yakutizame kwanza binti yangu ambayo umekuwa mbali nami kwa miaka mingi sana.
Najua Nandi ulikuwa na shauku ya kujua. Ndio maana mimi sikusita kukutumia ujumbe kufika hapa.
Sasa kwa nini uliamua kunitumia mtu ambaye simjui? Na mtu mwenyewe yule ni nani? Yuko wapi? Mbona simuoni?
Nandi, tulia, hayo yote utapata majibu yake.
Mimi nataka kujua sasa hivi.
Niwaombe kwanza, twende tukakae sehemu ili tupate kuyaongea vizuri haya.
Nilitazama kwa jicho la wasiwasi. Hili jina mbona kama sio geni kwangu? Hapana. Ngoja nifanye haraka libadilishwe. Na mtu pekee hapa wa kunisaidia ni okay, yes. Hello, comrade. Nina shida muhimu sana na ni ya haraka. Leo leo nahitaji tuonane. Maana wewe ndiwe mtaalamu wa jambo ninalolihitaji. Sina jukumu lolote kwa sasa. Ninachosubiri ni maelekezo yako tu. Okay. Nitumie location nakuja sasa hivi.
Mwenzetu ulikuwa umepotelea wapi? Maana nimeona tu gari hapo nje lakini mwenyewe leo sikumuona. Ulikuwa wapi?
Hebu tuachane na hiyo Mama Linda. Nataka kujua ni kwa nini umeificha hiyo hati huku ukijua kwamba mimi naihitaji.
Unazungumzia nini mume wangu? Mbona sikuelewi?
Usinisanifu Mama Linda. Mimi nafahamu kuwa wewe unajua na unafahamu nini ninachokiongelea. Utambue kwamba mimi naelewa kuwa hiyo hati umempa Dr. Kuria. Sasa hebu nieleze, umemzawadia hiyo hati kwa sababu gani? Usije ukanifanya mimi niamini kuwa na wewe pia unahusika na kifo cha yule mwanamke.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.